Labda kwa kwanza na jina, tumeona kina mama wamekaribishwa hapa na tunaona kwamba Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu atakuwa anawania kiti cha ubunge ifikapo mwaka 2027. Wewe kama Mwanahamisi ungependa kufanyie nini atakapopata nafasi hiyo kama kuwa mbunge wa eneo bunge la Hamisi?
Atusaidie wanafunzi wetu, tusaidie watoto wetu, atusaidie kwa lile jambo ambalo tunakwama, sababu kuna vitu mingi tunakwama, kama hii vitu ya basari zinakuja tu, lakini zinapita tu vice versa, hazipatikani. Unasikia tu basari imepitia wapi, unashindwa sasa imeenda wapi, na inafaa isaidie si? Kwa hivyo atusaidie. Yes.
Chini ya uongozi wa mbunge Charles Gimose, nyinyi kama kina mama ni kipi ambacho hamjafanyiwa?
Mimi kwangu sijawahi ona usaidizi wake.
Naam.
Wacha niseme ukweli lazima nise usaidizi wake sijao. Nimeng'ang'ana mwenyewe na shida zangu na kuinamia watu kwa nyumba nikioshea watu vyoo. Usaidizi wa Gimose sijaona.
Kwa hivyo Mheshimiwa Collins Ayugu akipata kuwa mbunge wa eneo bunge la Hamisi, ungependa wewe kama mwanamama akuwezeshe kivipi?
Nataka Mr. Collins Ayugu achukue kiti, yeye ni chupukizi, atatusaidia. Hata nikienda kwake nitakatia tu hapa shortcut na nifi na anisaidie at least. Hata sijaona usaidizi wa mtu mwingine.
Labda kwa kumalizia na jina.
Nataka yeye masomo atusaidie. Tuko na watoto hapa wengi sana wenye wanafaa wakuwe na diplomas, lakini wako tu. Kwa majina zangu ni Sera Muhonja.
Kwa hivyo nashukuru akina mama kwa mahojiano haya na nawatakia siku njema. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya akina mama wa eneo wadi la Shiru ambalo wameitwa kuungana pamoja na mwakilishi wadi wa eneo wadi la Banja ambaye ni Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu ambaye atakuwa anaingia kinyang'anyiro mwaka wa 2027 kuvaana na mbunge wa sasa wa eneo bunge la Hamisi ambaye ni Charles Gimose na wengine wengi ambao watakuwa wanajitosa ukingoni kuwania kiti hicho cha ubunge ambacho kinazidi kuwa ni tumbo joto kwa wengi. Tujui ni nani atakayeshinda, ila atakayeshinda naamini uongozi utakuwa umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa akina mama wanasema ni kolo. Huo ni usemi wao, ila wacha tutarajie kitakachotokea. Mimi nafahamika kama Crescent Ouma. Tukutane tena panapo majaliwa. Kwaheri kwa sasa.